Unasalimika mtazamaji wa The JoFa Media na wikendi njema. Karibu kuambatana nasi katika Dira Swahili toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwake jijini BUKAVU. Tuanze habari hizi na kubainisha kwamba zaidi ya watu 300 wawekwa kwenye soko la ajira katika uendeshaji wa magari. Ni shukurani toka kwa taasisi ya mafunzo ya ufundi ya Patrick Bakawabana ambayo huandaa mafunzo ya kitaaluma bila malipo kwa wakaazi wa jiji la BUKAVU. Hawa ni wanaume, wanawake na vijana kutoka manispa tatu katika jiji la BUKAVU ambao wamefunzwa bila malipo ya uendeshaji magari katika taasisi ya mafunzo ya kitaaluma ya Patrick Bakawabana. Baada ya kikao kadhaa na wapashaji habari kuhusu kanuni za barabara kuhusu wanafunzi hawa wanaoendesha mazoezi kwenye uwanja wa ESP mbele ya Namazia na Bachoke Patrick, mkurugenzi wa shirika hilo na mtendaji mkuu wa chama cha ANCM mjini BUKAVU. Wiki chache tu baada ya kuanza kwa ufuanisi wao, tayari wanajua jinsi ya kuendesha gari. Wanamshukuru Namazia na Bachoke Patrick kwa ushiriki wake katika kuwawezesha wananchi kuweza kujitegemea kiajira.
Mimi namshukuru sana juu depuis ninazaliwa siyagusa volant hapana. Mais leo njo ya jana njo ya kwanza mimi nagusa volant na leo mimi natembeza, mimi nashukuru sana. Juu mimi sikuwa nawazia kama ndezitembeza kuboga nilikuwa nayo. Sikali hata kwanza mbele mgari nekala nyuma. Mais leo mimi naanza ikala mbele, mimi natembeza, mimi nashukuru sana.
Kwa kweli nilikuwa siagusaka ku volant, lakini niko na 2 jours hapa ku terrain ISP, mimi naona kabisa mimi naanza zunguruka terrain même 5 fois mie peke. Mimi nasikia kushukuru sana kwa ile effet na biniko naona hapa binanishangaza sana. Niko naona ba jeune plus ya 30 par jour banapita ku volant, banatembeza gari mzuri sana. Mimi na imagine avec Institut de formation professionnelle Patrick Bakawabana, mu miaka kidogo ama miezi kidogo, hii vile tu ya BUKAVU inaweza kuwa hii.
Aurore Dorcas Rwagaza, mkurugenzi wa shirika hilo la mafunzo ya bure kwa faida ya wakazi, anawataka wakazi wa jiji la BUKAVU kuchangamkia fursa hii kujifunza udereva wa magari bila malipo.
Hapa wanafunzi wanaendelea mzuri na kwa sasa hivi tunaweza kuwa na plus ya 200 personnes banayo tembeza gari kulingana na formation zenye tuko nazo. Asa mi naita wengine benye habaadhérer ku vision yetu bakuye bajiunge na shie na bakie wafanye formation. Formation ni ya bure, atulipishe kitu ni.
Kumbuka kuwa shirika hilo la majifunzo bure ni msaada toka taasisi ya Namaziha na Bachoke Patrick, kiongozi wa shirika hilo na kiongozi ambaye pia anakuwa mgombea kunako ubunge ikiwa nambari 199 katika jiji la BUKAVU ndani ya chama cha siasa cha ANCE, chama kinachounga mkono ugombea wa rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi katika muhula wake wa pili. Na tukibaki tu katika harakati za wanasiasa, tubainishe kwamba katika jiji la BUKAVU, kisha mkasa wa moto uliokabili nyumba zaidi ya 500 na kuacha familia zaidi ya 100 kubaki bila makazi, wameonekana kupata msaada toka kwa Kebia Mungu ambaye anakuwa moja kati ya wakaaji wa jiji hili la BUKAVU. Alipofika katika jiji la BUKAVU, alionekana kupokelewa na baadhi ya wakazi. Alionekana kupokelewa na umati wa watu wakiwemo wafuasi na watendaji wa CPDD. Byamungu Claude Chivizi anasisitiza kwamba hawezi kubaki kimya kisha shida iliyokumba wakaazi wa eneo hilo la BUKAVU. Baada ya makaribisho haya mazuri, mwana anayestahili alielekea upande wa Avenue Chibera ambapo mamia ya nyumba iliteketea kwa moto jioni ya Septemba 29. Kwenye nafasi hiyo alipofika, alisikitishwa kuona hakuna lolote lililochukuliwa na mamlaka husika kupambana na matukio haya ambayo yanaendelea kuacha baadhi ya familia bila hata kitu chochote, lakini pia yanakuwa yakihatarisha watu dhidi ya magonjwa yanayoweza kutokana na hewa mbaya pamoja na maji machafu. Byamungu Claude Chivazi anawaalika wakazi hawa waliofika kufuata ujumbe wake kufanya uamuzi wa busara wakati wa uchaguzi wa Disemba 2023 ili kujipanga na viongozi wenye uwezo wanaoweza kutatua shida wanazokuwa wakipitia. Anawataka wajihusishe zaidi na waache kudanganywa na wanasiasa.
Tuko capable ya kufanya kitu kimoja kama tuko pamoja, eh?
Tuko capable ya kufanya kazi ya mingi kama tuko pamoja. Mutu ye peke hajiwezake. Mungu anavisite Bukavu. Haina tena période ya mabongo bongo. Batu banasema sema après banaenda barudi hakuna kitu kinafanyika. Banaenda barudi hakuna kitu kinafanyika. Inakuwa mara ine batu binaenda munavote batu banaenda banarudia hakuna kitu kinafanyika. Mukuwe makini. Eh? Sinon batabadanganya tena. Mais mimi sipendake kusema sema. Il faut kusema na unafanya kitu hata kimoya. Eh? Kusema sema haieneye, il faut kwanza ufanye kitu kimoya hata batu waone hata ulifanya quelque chose. Ba sababu Bukavu bashazoea incendie. Non, non, habazoyake ma souffrance. Il faut kutafuta njia ya kuirésoudre na ba autorité benye biko bana responsabilité na responsabilité hapa Bukavu. Kama biko bananisikia tafuta mu télévision, baanze déjà kufanya ma enquête juu ya nini incendie iko. Na mtu akitafuta kutafuta kitu kimoja anapataka tu.
Wakati wa kukaa kwake hapa Bukavu, anaahidi kutekeleza baadhi ya miradi kwa ajili ya maslahi ya kijamii ambayo wakazi wanakuwa wakihitaji pamoja na ustawi wa watu. Ni hayo tu tumekuandalia kwa wikendi hii, mtazamaji wa chaneli yetu The JoFa Media. La ziada hatuna zaidi ya kusema asante toka ndani ya moyo. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola. Wikendi njema.